Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuzungumzia sunna za udhu. Tumesahau kutanabahisha, kuna watu huvaa pete, kuna watu huvaa saa. Kila avao pete au avao saa tuko aina mbili. Kuna watu huvaa pete ikawa imembana au saa ikawa imembana, na kuna watu huvaa ikawa haikumbana, manake haina tabu kutoka, yazunguka saa. Ikiwa ile pete haikukubana, ni sunna wakati wa kuosha mkono ufanye nini? Uichezeshe ile pete ili maji yaingie. Ikiwa imekubana ni lazima, kwa sababu maji hawezi kufika ila, unaona kama mimi hii yangu maji yafika bila ya kuitezesha, kwa sababu yenyewe iko loose. Saa yangu yenyewe iko loose, pengine hata si waterproof, lakini napenda kuonesha mfano. Lakini saa nyingine utamwona mtu ameitight saa haina nafasi. Kuna watu wapenda ameitight kweli kweli. Kwa hiyo ni maana hapa maji hayapiti, lakini ukiwa saa umeiweka yenyewe yatembea namna hii, maji yafika. Ni sunna tu wakati wa kutawadha uitezeshe ile. Tufahamu vizuri hapa. Na hukumu ni hiyo hiyo wanawake bangili, na hukumu ni hiyo hiyo nini, vipuli. Na siku hizi vipuli tutazungumza, hukumu ni hiyo hiyo vipuli kwa wanawake na, lakini huyo mwanamume akuvaa vipuli taswali yove zipuli anakuswali huyo. Lakini tujalie kuna dume lapenda kuvaa zipuli mpaka msikitini, tutaliambia wakati wa kutawadha pia hizo zipuli zako usione umeosha mashikio kumbe zipuli zimeambata. Subhanallah, Mungu atuepushe. Watavaa na zikuku karibu, zikuku zile za miguuni, mtaona midume pia imevaa zikuku. Kisha baada ya hapo natija nkupunga na mkono. Subhanallah. Kadhalika ni sunna wakati unapomaliza kutawadha, wajua kutawadha ni sunna, tutawadhe kwa kukaa. Sunna kutawadha ukae, ustawadhe umekaa na umeekelea kibla. Lakini umetawadha pengine nyumbani kwako mfereji hauko kibla, au birika haliko kibla, au shida kuelekea kibla, au hapa msikitini shibu kuna mifereji wapa maungo haswa kibla. Ukimaliza ni sunna uelekee kibla pale pale ulipomaliza kutawadha. Kama songa mbele tu kidogo umpishe mwingine, uinue mikono juu. Na hapa ndio sunna, uinue mikono juu. Yani inua mikono mpaka lau ingekuwa hukuvaa nguo kuweze kuonekana nini? Uonekane nini? Kwapa. Sasa kama kwapa zako safi, haya, kama kuna msitu wa maua utajipanga wenyewe. Maana kuna wengine sijui ameitoa wapi sunna kuweka nyele za kwapa. Nyele zozote zisizokuwa za kichwani haziekwi kwapa, sijui sehemu za siri. Hakuna sunna kuweka nyele hizo. Sunna ni kuondoa kila siku, tena kila ukiweza, kila siku wewe safisha. Wengine mpaka wana ule Amazon forest. La haula wala quwwata illa billah, haitakiwi. Kwanza ni sunna kunyonyoa, ni uzuri kunyonyoa kuliko hata kunyoa, lakini ikiwa huwezi basi nyoa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kutawadha ni sunna uinue mikono. Ukiinua mikono utasema maneno kama haya. Kuna dua imewekwa baada ya kutawadha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno haya, ma min muslim, hakuna muislamu yoyote, shekhe asokuwa shekhe, mtu mzima, kijana, yatawadha, ambaye atatawadha, fayuhsina wudhuahu, lakini akatawadha udhu mzuri, thumma yaqulu ba'dahu, Kisha akasema baada ya kutawadha ukanena maneno kama haya. Riwaya zimekuja tofauti tofauti. Kuna subhanakallahumma wa bihamdika, imeongezewa kitu hichi. Kuna riwaya nyingine hakuna, hii ni subhanakallahumma wa bihamdika. Waanza tu ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika as-salihin. Unapoyasema maneno kama haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema hufunguliwa zile milango minane ya pepo, ukaambiwa we wataka kuingia mlango gani? Ah, bado kuingia peponi. Ah, bado. Haya, siombe. Kama bado usiombe. Angalia maneno machache tu, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika as-salihin. Bas maneno haya tu ukiyasema, pepo ina milango minane. Ile milango minane hufunguliwa kwa ajili ya wewe tu umesema maneno haya, ukaambiwa haya, chagua wewe wataka kuingia mlango gani, na usiseme wowote. Sasa utasema wowote kwa sababu wewe waona pepo yote ni aina, lakini kuna watu ndani ya pepo watatamani pepo ya ndani wao. Basi tu Mungu akutie machungu. Na pengine mtu atasema si ukitamani utapewa. Hakuna kutamani daraja ambayo wewe huna, ni kutamani vitu tu ndani ya pepo, lakini kuitamani pepo ambayo sio yako huwezi kuipata. Waweza kuitamani usikie yale machungu, na mimi ningekuwa henda mapema msikitini na mimi singekuwa kule, mbona hukwenda? Na mimi ningekuwa sikosekani darasani singekuwa kule, mbona hukwenda? Na mimi kama alikuwa hutoa sadaka singekuwa kule, mbona hukutoa? Na mimi kama alikuwa usema kweli singekuwa kule, mbona hukusema? Na mimi ningekuwa sisengenyi singekuwa, mbona wasengenya? Na mimi ningekuwa sikugombana singekuwa kule, mbona umegombana? We mwenyewe sasa wajichagulia we mwenyewe. Sasa ukiwa kule Mwenyezi Mungu huwatia watu machungs. Kama hapa sangine uweza kuwa wewe una Probox na mimi nitapata lini V8, si ndio? Waswahili wakakwambia utabaki kula kwa nini? Kwa macho, na wewe utakula kwa macho tu huko. Sasa kula huko kwa macho, hapa waweza, kwa Mungu si zito. Ukawe huna hata baskili, mara tu Mwenyezi Mungu akakupiga yua. Unajua kupigwa yua, kuna kupigwa tochi, mwanga wake mdogo, lakini kuna watu Mungu wapiga yua. Ukafungukiwa za halali tena, si za barnamij. Maana usimuone kila mwenye nazo za halali, zina hisabu baba. Kuna watu watatamani siku ya kiyama wawe hawakuwa matajiri. Rabbi, kwa nini umenifanya tajiri? Kwa nini nilipokufanya tajiri nilikukataza kutoa sadaka? Nilikukataza kufanya mambo ya kheri? Nilikukataza kusaidia walimu? Nilikukataza kusaidia maimamu? Nilikukataza kusaidia waadhini? Wewe ulikuwa ukisaidia waimbaji, wewe ulikisaidia wanasiasa, wewe ulikisaidia kadhaa na kadhaa. Haya basi, leo nenda katukue malipo kwa wao. Hukufanya wale wangu nilokuambia wasaidie, hukuwasaidia, umewasaidia wengine. Haya, katafute thawabu kwa wao, katafute malipo kwa wao. Subhanallah. Kwa hiyo tusisahau, tukimaliza kutawadha, inua mikono, usione aibu. Kuna watu wana aibu kuonekana huomba Mungu. Subhanallah, ajabu na ajabu ya Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu. Yule mshairi alisema, bunai adama la tasalanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yusalu yaghdhabu. Asema usimuombe mwanadamu jambo lolote. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe ule milango yake ambayo haifungwi. Allahu yaghdhabu, Mungu hukasirika ikiwa hukumuomba. Mungu ukiwa hukumuomba hukasirika sana.
Wabna adama, na mwanadamu hina yusalu yaghdhabu, ukimuomba atakwambia hakuna neno bwana, wakati wowote wewe, lakini asalala hunaye, basi mmemwambia lile saa zote imekuwa kwangu. Ndo sisi. Wewe mwanadamu atakwambia ndugu yako, mzee wako, rafiki yako, swahiba yako, bwana ustadh, ukiwa na shida yoyote bwana, ukiwa na haja yoyote ustadhi bwana, wakati wowote nenda. Siku ya kwanza, siku ya pili, ule ustadhi naye umezidi, ukimpa shubiri enda pima salala, basi haoni mwingine hakuna. Si umeniambia mwenyewe? Sitokuja, ingawa najua na hakuna wa kukwambia, hupati hoyo. Lakini Mungu ni Mungu, wallahi Mungu ni Mungu. Asotoa kwa Mungu, Mungu humjalia akatoa kwingine, kisha tena akawa hajali na ifakhirisha. Lakini hutaki kwa Mungu, Mungu hataki chako, Mungu hataki chako. Ndio Mungu akakujalia ukitoe huko kwamba kosi kwake. Kwa hiyo usiogope kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ni uzuri usome inna anzalnahu fi lailatil, baada ya kuleta dua. Hii dua ni sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko baadhi ya athari kwamba yoyote mwenye kutawadha kisha akaleta hii dua kisha akasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri mara tatu, ukiomba lolote subo. Unajua maana subo? Yani limepita. Kwa sababu gani? Sababu ikiwa milango ya pepo imefunguliwa, kuna dua itarudishwa? Milango ya pepo wewe kushakuleta ile dua, khalas huwa tayari. Sasa kuna kitu kitaregeshwa hapo? 100%. Hizi ni sunna zilobakia kwa jumla. Ni sunna wakati wa kutawadha tusizungumze. Tusizungumze. Sasa hapa kuna suala. Mimi natawadha, mama ameniita, baba ameniita. Mfanye nini? Baba na mama wajibu. Umenisikia? Ikiwa kuitao ni baba au mama, babako na mamako, sio mama, sijui mama mdogo mama mkubwa. Hakuna mama mdogo, hakuna mama mkubwa. Aliyoko ni nani? Mama peke yake. Hakuna katika Kiarabu mama mkubwa wala mama. Aliyoko ni mamako au ni khalati yako. Sawa, wewe ni mkubwa wa mama au ni mdogo wa mama, huyu huitwa khalati. Hakuna mama mkubwa wala mama, aliyoko ni mama. Na mtu akiolewa na babako si mama, ni mke wa nani? Wa babako. Lakini anilea, ni mke wa babako, amekulea, si mamako. Kwani mama ikiwa hakukulea si mamako? Yoyote alikubeba tumboni akakuzaa hata akakutupa, yeye aitwa nani? Mama. Una haki ya kumwangalia kama mama. Ukiwa watawadha, hata mtu akikusalimia usimjibu. Bosi usimjibu, ekelea kwenye udhu wako, ila nani? Baba au mama. Baba na mama wakikuita, ukiwa ndani ya swala atakao wajibu. Ukiwa swala ni ya sunna itakuwa udhu. Baba amekuita, lakini mtu amekuja, bosi, ukimaliza kuswali una program, we muangalie tu, we endelea tu. Akiwa mkali, baada ya udhu umemaliza, umeshaleta dua, ndo bosi, nilikuwa nazungumza na wewe unisikii. Mwambie kama wewe ulivyokuwa huoni, wewe hunioni mimi nilikuwa natawadha. Kwa hiyo ni sunna wakati wa kutawadha tusishughulike na mazungumzo. Hakuna watu tia story wao wakiwa utawadha. Basi sikia basi leo ha? Raila uko hapa sasa, akiwa hapa la haula. Wewe kwenye ibada pia utakutaya watu. He, jamani. Atana na story, hata kama ni aya utakumfasiria mtu, atana nayo, ngoja mpaka mmalize kufanya nini? Kutawadha. Usizungumze ukiwa watawadha. Kadhalika maji, tumia al-iqtisadu fil ma, usitumie maji mingi. Kuna watu wakipambana na maji ya msikitini hata wazi, ukiwa nyumbani, bwana, bili itakuja kubwa. Nyumbani hucha bili, msikitini haya haya fi sabilillah. Sasa fi sabilillah mwangwa tu haramu. Kadhalika kutanguliza upande wa kulia kuliko upande wa kushoto. Mkono anza wa kulia, guu anza la kulia. Ndio hiyo, kichwa hakina kulia wala kushoto, chote ni kichwa kimoja.
Kadhalika si uzuri kutawadhishwa, uzuri ni utawadhe. Maana saa nyingine kwa watu pengine, ndugu yangu au wewe ma njoo nikutawadhishe mamangu, wampenda mno mamangu, lakini mwate mwenyewe atawadhe. Wamuheshimu mno mamako, lakini kutawadha mwenyewe ni sunna kuliko kutawadhishwa. Jitawadhishe wewe mwenyewe. Kadhalika ni sunna kutawadha kwa ajili ya kutaka kulala. Wataka kulala ni sunna ulale na wewe una udhu. Talala vipi kisha na unana kitandani? Wewe wataka kulala, sikukwambia ni sunna ukiwa umelala utawadhe. Sijui umenifahamu. Siku moja Juha alimwambia mke wake, jana bwana ninaota ndoto ninakuota wewe vizuri. Umeniota vipi? Ndoto ni nzuri lakini sikuiona vizuri kwa sababu alikuwa sikuvaa miwani. Sasa wewe tawadha kuwa wendao kulala, kisha kule ukipambana na mke khalas, haina neno, usamehewa hiyo. Tuko yani wewe tawadha na mke wako atawadhe, hata kama mutakwenda kisha imamu na maamuma mtajewa nyinyi atakuwa nani, haina neno. Kwa sababu nyinyi mumetawadha udhu wa kwenda kulala. Kule ndani shauri yenu, mutalala, mutasomeshana Qur'ani, mutasikizana hadithi, mutajaza wewe. Tuko kadhalika ni sunna kwa aliyofanya tendo la ndoa. Baada ya kufanya tendo la ndoa, ikiwa hataki kuoga, ni sunna afanye nini? Hata kama hataka kulala, hataki kuendelea, na ukiwa hataka kuendelea ni bora zaidi utawadhe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote aliyofanya tendo la ndoa akitaka kufanya tena na aoge. Uzuri uoge. Simwambie niletee, hebu niletee juice hapo mwanzo kidogo nichangamke changamke, au niletee kahawa. Hakuna kitakachokuchangamsha kama kuoga. Wajua kwa nini? Wakati wewe unapofanya tendo la ndoa, ukimaliza lile tendo la ndoa, pale unapotokwa na yale maji ya shahwa, kuna khalaya fulani zinakufa kwenye mwili wako, cells fulani. Wewe huoni unakufa nini? Si unaona umekufa kipepo, hufa nguvu. Mara nyingi, yani zingine bado afya yako ni nzima, lakini haiwi kama pale kabla hujatokwa na ile shahawa. Sasa zile khalaya huzidi kufa, wewe huzidi, na zile hazipati booster ila kwa maji. Subhanallah. Si kuna sindano leo, kuna ya kwanza na ya pili, ya tatu itani booster. Basi na wewe itakao kukubusti si kahawa wala si kungumanga, ni kuoga. Wewe oga, angalia baada yake hapo utapambana na ghazwat Hunain, vita vya Hunain, hakuna kunena hapo, vita kuendelea tu hapo, utakwenda raundi zote sasa hapo. Kwa hiyo kaoge. Huwezi kuoga basi tawadha. Hata ukitia maji mwili nusu, at least utapata yale maji kiasi cha kufika mwilini. Kama ni kota utapata booster costa, ikiwa ni nusu booster itakuwa, ikiwa ni full utapata full booster. Ni sunna na si lazima hayo. Muhimu madamu Mtume amesema ni sunna, we oga kuwa Mtume amesema ni nini? Sunna. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.